I want to tell you a story.
Na leo nataka kuambia hadithi.
How many of you like stories?
Wangapi mnapenda hadithi?
Okay, I want to tell you a story about a young student and a very wise teacher.
Nataka kueleza habari kuhusiana na mwanafunzi mmoja mdogo pamoja na mwalimu mmoja mwenye hekima.
One day the young student said, I want to prove the wise teacher wrong.
Na huyo mwanafunzi mdogo akasema, nataka nimhakikishe huyu mwalimu pamoja na ubora wake kwamba yuko tofauti kabisa.
So the young boy said, I will go out into the field and I will catch a butterfly.
Nitaenda nikamate kipepeo
And I will bring it to the wise teacher.
na nitampelekea huyu mwalimu mwenye hekima au mwenye akili,
And I will say, wise teacher, is the butterfly dead or alive?
na nitamwambia huyu mwalimu kwamba je, hiki kipepeo nilichokishika ndani humu ni kizima au kimekwisha kufa?
If the wise teacher says the butterfly is dead, then I'll let it go and it will fly away.
Na kama huyu mwalimu atasema kwamba kimekufa, mimi nitakiachia kipeperuke kiondoke.
But if the wise teacher says it is alive, then I'll crush it and it will die.
Lakini mwalimu akisema kwamba ni kizima, mimi nitakifinya kitakufa.
Either way, the wise teacher will be wrong and I will be right.
Na hii itamthibitisha kwamba huyu mwalimu si sahihi na mimi nitakuwa niko sahihi zaidi.
So the very important day came.
Na jambo la muhimu sana likafika.
And he said, wise teacher, wise teacher,
Na mwalimu, mwalimu, mwalimu akaanza kumuita.
is it dead or alive?
Je, hichi kipepeo kilichoko humu ndani kimekufa au kinaishi?
The wise teacher looked at the boy
Na mwalimu akamtazama yule kijana,
and he said,
akatazama,
Sema, mm. Sema, mm-mm. And he said, son,
Akasema, kijana,
the choice is yours.
akasema uchaguzi ni wa kwako wewe mwenyewe.
The power of life and death are in your hands.
Nguvu ya kuishi au kufa iko ndani ya mikono yako.
Everybody say that with me.
Wote tuseme pamoja katika hili.
Say, the choice is yours.
Sema, uchaguzi uko mikononi mwako.
Now, today I want to show you some pictures.
Na leo nataka nionyeshe baadhi ya picha.
How many of you like pictures?
Wangapi mnapenda picha?
Okay, this right here in the red is me and you.
Hapo kwenye rangi nyekundu ni mimi na wewe.
And this right here is God in heaven.
Na pale upande mwingine ni Mungu akiwa mbinguni.
You see, God created us in His own image.
Na unaweza kuangalia jinsi ambavyo Mungu alituumba katika sura yake mwenyewe.
And that's why you are all so beautiful.
Na ndio sababu ninyi pia ni wazuri sana.
Tap your neighbor on the shoulder and say, neighbor, you are beautiful.
Mshike jirani yako kwenye bega, mwambie wewe ni mzuri sana.
You are beautiful.
Thank you. You are beautiful.
But there is a problem today.
Lakini kuna shida kidogo leo.
Our sin has separated us from God.
Dhambi zetu zimetutenganisha na Mungu sasa.
Sin is the bad stuff that we do.
Dhambi ni kitu kibaya sana ambacho tunakifanya hapa.
Like lying to the teachers,
Ni kama vile kumdanganya tu mwalimu,
or cheating on the exams,
au kuibia kwenye mitihani,
or sex before marriage,
au kuanza tendo la ndoa kabla ya ndoa,
or watching bad pictures on the phone.
au kutazama picha mbaya za pornography.
All of these things separate us from God.
Na haya mambo yote mabaya yanatutenganisha sisi na Mungu,
And we have to be punished for the bad things we do.
na tunapaswa kuadhibiwa kwa sababu ya hayo tunayoyafanya.
And today I want to share good news with you.
Na leo nataka kuwashirikisha jambo zuri sana,
That somebody has already taken your punishment for you.
kwamba yupo mtu ambaye tayari amekwisha kuchukua adhabu kwa ajili yako.
God sent His only Son, Jesus Christ, to die for our sins.
Mungu alimtuma mwana wake mpendwa Yesu Kristo akafa kwa ajili yetu.
Jesus took the punishment that you and I deserved for the bad things.
Yesu alichukua adhabu yetu ambayo sisi tulistahili,
And He died and He went to the grave.
na alikufa akaenda kaburini.
And they put big soldiers in front of Him so nothing would happen.
Wakaweka walinzi kulinda lile kaburi.
But something amazing happened on the third day.
Lakini jambo la ajabu sana likatokea katika siku ile.
Jesus rose from the dead.
Yesu akaweza kufufuka tena na yuko hai leo,
And He's alive today. And He wants to come and live inside of our hearts.
na anahitaji kuja na kuishi katika ndani ya mioyo yetu.
And if this is me and you down here,
Na huyo hapo ni mimi hapo chini,
And this is God in heaven.
Na yule ni Mungu juu akiwa mbinguni.
There's only one way back to heaven.
Iko njia moja tu ya kwenda kule mbinguni.
Jesus is the only way to heaven
Yesu ni njia pekee ya kwenda huko mbinguni,
because he's the only one that died for your sins.
kwa sababu ni yeye pekee yake alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
And today we can make a choice.
Na leo tunaweza tukafanya uchaguzi sahihi sasa,
Just like the boy in the story.
kama hivyo ambavyo tunaona katika picha.
Today we can choose between life and death.
Leo tunaweza kuchagua kati ya uzima na mauti.
You know, if we say yes to Jesus, he will give us the gift of eternal life.
Kama tukisema ndio kwa Yesu, tutapata uzima wa milele.
Or we can say no to Jesus
Kama tukisema hapana kwa Yesu,
and we'll be stuck in our sins.
na tutaendelea kuishi katika mateso na dhambi.
So students, today the choice is yours.
Kwa hiyo wanafunzi, uchaguzi uko mikononi mwenu.
Are we together?
Tuko pamoja?
Now, when we do the bad stuff,
Na tunapofanya mambo mabaya
like lying and cheating and stealing,
kama kudanganya, uongo, wizi,
we go the wrong way.
tunafanya mambo mabaya sana hayo.
So today,
Na leo
we need to turn around,
tunahitaji kubadilika sasa.
turn away from the bad stuff,
Badilika sasa kutoka kwenye mambo hayo mabaya na umfuate Yesu.
and follow Jesus. Now let's pray.
Sasa tuombe.
Dear Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo.
thank you for this day. Bless every student.
Mbariki kila mwanafunzi,
Help them make the right choices.
uwasaidie kufanya maamuzi sahihi.
Now, if you're here today
Na kama uko hapa leo
and you know this message was for you,
na unajua ujumbe huu ni kwa ajili yako,
and you want to make that choice to receive Jesus in your heart,
na unataka kufanya uchaguzi kumchagua Yesu Kristo ndani ya moyo wako,
then I want you to raise your hand with me right now.
ninaomba unyoshe mkono wako pale pale ulipo.
This is between you and God right now.
Hii ni kwa ajili yako wewe na Mungu peke yake.
I want you to think about your life.
Naomba ufikirie kuhusiana na maisha yako.
If you know that you are not right with God today,
Na kama unajua kabisa kwamba hauko pamoja na Mungu leo
and you want to receive His forgiveness,
na unataka kumpokea kwa ajili ya msamaha,
then I want you to raise your hand
ninaomba unyoshe mkono wako juu
and let us pray.
na tuombe sasa.
Say, Dear Heavenly Father,
Mungu wetu,
Sema, Baba in Mbinguni,
Baba yetu,
thank you for your Son Jesus.
asante kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo.
Jesus, come into my heart.
Yesu amekuja ndani ya moyo wangu.
Forgive me of my sins.
Nisamehe dhambi zangu.
Today I turn away from my sins
Leo ninabadilika sasa kutoka katika dhambi zangu
and I follow you.
na ninakufuata wewe.
Jesus, I believe you're the Son of God
Yesu, ninaamini wewe ni mwana wa Mungu
and you are alive today.
na unaishi leo.
Be my Savior.
Uwe mwokozi wangu,
Be the number one of my life
uwe chaguo langu la kwanza katika maisha yangu
and my very best friend.
na katika maisha yangu, marafiki zangu.
Fill me with the Holy Spirit.
Tuanze kutafakari juu ya habari ya Roho Mtakatifu.
Sema Roho Mtakatifu, nijaze sasa. Sema Roho Mtakatifu, sema nami.
Sema nami.
Amen.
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 Yes.